Moja kwa moja basi tunaanzia Gabon. Kama nilivyokufahamisha, maafisa wa jeshi nchini humo wametangaza kutoa madaraka katika kile kinachoonekana ni mapinduzi yaliyomlenga Rais Ali Bongo aliyekaa madarakani kwa miaka 14. Umoja wa Ulaya, Ufaransa na China zimesema zinafuatilia kwa karibu hali nchini humo. Mengi zaidi anaarifu Saumu Mwasimba.
Jeshi la Gabon limetangaza kupindua serikali leo Jumatano, huku hali ya Rais Ali Bongo ambaye familia yake imeitawala Gabon katika kipindi cha miaka 55 ikiwa bado haijulikani, ingawa mazingira ya nyumbani kwake yalionekana kuwa ya ukimya. Rais Bongo aliingia madarakani mwaka 2009 baada ya kifo cha baba yake aliyekuwa ameshaitawala nchi hiyo kwa miaka 41, na kupinduliwa kwake madarakani kumekuja muda mfupi tu baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais uliofanyika Jumamosi tarehe 26. Tangazo la mapinduzi ya kijeshi lilitolewa kupitia taarifa iliyorushwa moja kwa moja kupitia televisheni ya Gabon na mmoja wa maafisa wa kikosi maalum cha jeshi la ulinzi wa nchi hiyo akiwa pamoja na kundi zima la maafisa wengine wa kikosi hicho na vikosi vingine vya wanajeshi wa kawaida, akisema kwamba matokeo ya uchaguzi mkuu yamefutwa na shughuli za taasisi zote za serikali zimesimamishwa. Tume ya uchaguzi nchini humo sio muda mrefu ilimtangaza Bongo kushinda muhula wa tatu madarakani kufuatia matokeo ya uchaguzi wa rais akipata asilimia 64.27 ya kura. Mpinzani wake Ondo Ossa kwa upande wake anadai alishinda uchaguzi huo. Gabon ilikuwa katika amri ya watu kutotoka nje usiku, katika wakati ambapo pia huduma ya intaneti ilikuwa imezimwa nchi nzima kwa amri ya serikali ya Bongo. Katika kipindi cha kuelekea kutangazwa matokeo hayo ya uchaguzi, jeshi limesema Gabon inapitia matatizo makubwa ya migogoro ya kitaasisi, kisiasa, kiuchumi na kijamii, na uchaguzi haukukidhi vigezo vya uwazi na kuaminika. Maafisa wa kijeshi waliofanya mapinduzi wakijiita kamati ya mpito kwa ajili ya kuzirudisha taasisi wameitaja hatua yao ni ya kutetea amani kwa kuondoa utawala wa sasa. Umoja wa Ulaya umezungumzia wasiwasi wake kuhusu kinachoendelea Gabon. Mawaziri wake wa mambo ya nje wanapanga kukutana kujadili suala hilo, kwa mujibu wa mkuu wa sera za nje wa umoja huo Josep Borrell.
Whole area, starting with Central African Republic,
Eneo zima kuanzia Jamhuri ya Afrika ya Kati, Mali, Burkina Faso na sasa Niger na Gaboni pengine iko katika hali ngumu, na hapana shaka mawaziri wanapaswa kufikiria kinachoendelea huko na jinsi tunavyoweza kuimarisha sera zetu kuhusiana na nchi hizi.
and how we can improve our policy in respect to these countries.
Ufaransa imesema nayo inafuatilia kwa karibu matukio yanayojitokeza kutoka Libreville, huku China kupitia waziri wake wa mambo ya kigeni Wang Wenbin ikisema hivyo hivyo pia na kutoa mwito wa Rais Bongo kuhakikishiwa usalama wake.